Baba wana wa siku ya leo iko sawa, na leo pia sisi pia tulikataa watu waogopane na wasimiane. Hao watu wana walikuwa tudharau sana, lakini leo hata sisi tulikubali matokeo yoyote. Kisumu, asanteni sana, wajatoka, biashara imeendelea kama kawa. Asanteni sana bana Keligino Pei. Watu Homa Bay, asante, wajatoka. Kisumu, asante, lakini Nairobi, Orengo, asante. Ulikuja Jacaranda kama kao ukachukua magusu wako ukawalipa, ukaingia downtown CBD, tukakuacha ukafanya hizo vituko zako zote kwa pikipiki. Orengo akaenda, tukabaki sisi wenyewe kwa wenyewe, lakini wamekubali Ruto ni two term. Wamekubali leo, wamekubali ati one term wapi? Mimi nimelinda Jacaranda sura gani sel, nilikuwa nalinda ground, mtu mgeni yoyote, polisi walikuwa salamu, ilikuwa ni two term. Ukikutana na polisi mambo ni two term, enda mambo wagwan sel na watoki walikuwa na maandamano juu nini fanyike?
Tuko na lawyers.
Bwana ndugu yangu, maandamano tulizika nayo Raila Amolo Odinga, hakuna na itakuwa hizi sasa ni sample za maandamano. Kuna maandamano sample za maandamano. Sasa hizi za leo zilikuwa sample za maandamano, nani walikuwa waizi, walikuwa wanaibia watu. So serikali ya William Samoei Ruto, hata kama unapinga, ukiulizwa mbona unasema Ruto ni one term, ati Ruto ni one term tu hivyo tu. Ndugu yangu, huyu William Samoei Ruto, ukiweka William Samoei Ruto na uweke Uhuru Muigai Kenyatta, inafaa Uhuru Muigai Kenyatta achukuliwe na awekwe seli. Huwezi compare William Samoei Ruto na Uhuru Muigai Kenyatta. Ruto anafanya siku na mchana.
Ah, OMOSH bwana. Mr. Speaker, chukua hiyo rungu bwana.
Mr. Speaker, pole.
Chukua hiyo rungu haihitajiki kwa floor bwana.
Na one term.
Ah, hapana bwana, security Mr. Speaker. We are not safe.
Mr. Speaker, pole.
A member of the floor arudishe weapon.
Lakini rungu pia ijaenda kwa mtu mbaya.
Ulikuwa umeenda maandamano.
Ni one
Kwa hivyo pia unamalizia maandamano.
Mr. Speaker, Mr.
Pia wewe unamalizia maandamano.
Speaker, nikimaliza
Malizia maandamano.
Madam, siuende kwa nyumba.
Malizia maandamano. Niende kwa nyumba na bunge ni ya kila mtu. Maliza tu.
Spika, nikimalizia. Nikimalizia Mr. Speaker.
Maliza.
Madam, siwache ni mimi ni
Wewe ni bwana yangu. Wewe uko na bibi. Wewe uko na bibi.
Siwache niongee then.
Ah, ongea, ongea.
Mr. Speaker, wa Kenya saa hii wa kitambo ndio walikuwa wanadanganywa. Akifanya hivi saa hii kuna Gen Z na kuna kitu pia inaitwa gunzi, pia kuna gunzi. After Raila Amolo Odinga kuzikwa pap, Raila alizaa mtoto mwenye naitwa Gunzi. Iko waendi maandamano hao ni patrol tu, kusema one term. Na leo pia serikali ilitoa pesa 200 million siku ya leo tu peke yake, leo tu. Endeni mfanye maandamano tena, Ruto aingishe. Wewe unadhani umetoka kwa nyumba ati unaenda wapi? Maandamano tudu, unatengenezea William Samoei Ruto pesa. Enda tu. Mtangaze tena ingine, tena muende. So watu wa one term, sisi pia watu wa two term. Leo tulikuwa ni hata kama ni mbaya aje, asema idumu. Lakini hawakutoka. Wenye walitoka moja moja tulimalizana nao. Hakuna mtu mjinga. Kenyatta alikula miaka 15.
Uhuru 10, Kibaki 10, ati sasa William Samoei Ruto ati one term. Kwani Ruto ni mjinga? Na walimpigia kura wakimpenda sana. Ati sasa hii Gachagua alituambia ati msiende maandamano, mtauliwa. Gachagua pole. Ulijua tu hawataenda. Si ati wewe ndio umesema ati, si ati wewe ndio uliambia wasiende. Hapana. Wewe kuna uwezo gani ya kutaza mtu asiende maandamano? Kwanza Dorcas, Dorcas umetukosea sana. Tulingoja Gachagua mwenyewe akuje, hakukuja. Sifuna hakukuja. So watu wa Sifuna, sisi ndio Sifuna. Poleni sana. Hiyo sisi ndio Sifuna sasa hakuna. Hiyo party tusagawa katikati. Orengo akachukua watu wake. Sifuna, watu wa Sifuna wamebaki wakihanga. So Edwin Sifuna, tafadhali chance yenye uko nayo tu ni kuungana William Samoei Ruto. Juu ulitusa Oburu, ati Oburu siwezi kuwa XG wako. Ndugu yangu, Oburu Odinga ni mzee lakini alikuvuta kazi. Sifuna sana kazi ya mawe. Na ni mzee. So Oburu Odinga alivuta Sifuna kazi. Sasa akisema ati oh, ati mimi si mimi ndio Sifuna. Mimi ndio Sifuna. Akiongea mambo ya ODM pap sell. Sasa si mtu wa ODM wetu, si mtu wa ODM. So Sifuna, ingia UDA usupport William Samoei Ruto ama uende DCP, ODM imejaa. Asanteni sana.
Baba Ruth.
Wewe nawe kama yuko ready mimi niongee.
Oi.
Kama uko ready niongee.
Koro ibiro wacho ni an nyathina ma iluongo ni
Wewe nawe pia uko unasumbua nani? Kama huku umejipanga ungewacha. Naenda kwa microphone na hujajipanga.
Order, order.
Anapeana simu ovyo ovyo itaenda tu. Mimi sikujui.
Haya, kwa majina mimi naitwa Owen Comedian.
Order, please.
Mimi ni mtu wa One Term. Na mimi ni mtu wa James Agro. Kitu ya kwanza mimi nashukuru serikali ya Ruto, leo mmefanya vizuri. Hakuna mtu mmepiga risasi. Mmeshika watu mmepeleka ndani, watatoka. Babu atawashughulikia, watatoka. Hapo umefanya vizuri. Mimi nimeshukuru Ruto hapo. Hata kama mimi ni mtu wa one term hivyo. Kitu ya pili, lazima mukubali Orengo ndio atakuwa presidential candidate wa Linda Mwananchi. Alichukua time yake akatumia pikipiki akaenda akaomboleza wale vijana. Hao wengine walikuwa nalala. Sasa wacheni kusema mambo ya Sifuna hapa mara sijui nini. Mumeona mwenye alitokelezea ni James Aggrey Orengo. Constitutional walking aboy arsa moment away, mtu ako na 47 degrees.
Mwambie kuni address kwa kamera. Oe.
Kama utaki ama kwa Linda Mwananchi, enda mahali pengine. Mimi nimefurahia na Orengo zaidi. Sasa kitu imebaki ni kuuza sera na tuchukue nchi next year. Ruto, weka ukijua next year tunakutoa na 18 million votes.
Wakisii hawako.
Mimi nasema nikwambia hii kitu, tunakupeleka nyumbani. Hata ukifanya nini, hata ukikonda ama unone, tunakupeleka nyumbani.
Tuenda rally Kisii.
Hautarudi tena Homa Bay. Wanga huyu mama anaitwa Wanga kupikia omena tena kunywa supu pale. Ujifanye wewe ni Raila, wewe si Mjaluo. Hautarudi pale Homa Bay, hatakubali. Wewe tutakupeleka nyumbani mchana peupe, hata ukilia venye ulilia 2022 ukaenda ukaiba kura ya Raila, this time round unaenda. Mahali ulitoka ndio unarudi. Huko Sugoi tu unabeba mama yako, unabeba bibi yako na watoto wako hadi Chalin, munaenda Sugoi. Munaenda Sugoi. Wewe Ruto munaenda Sugoi. Sasa mimi nakwambia hivi, Oburu, Oburu ndugu yangu, time imeisha na wewe. Hii Siaya unaenda kuanguka, unaenda kuwa na balance.
Wewe umetupata.
Enda ukae nyumbani, ukunywe uji pao, uangalie mali yenu. Mbadi, enda kuwe uende uhubiri kwe pastor.
Wewe umetupata hapa bwana.
John Mbadi, enda kuwe pastor huko nyumbani.
Wewe Mkisii na
Opiyo Wandayi, mambo yako imeisha, wewe utakuwa jobless. Nyinyi wote nyumbani. Na ni one time siku zote hadi kwa kitanda.
Asante sana brother, asante sana.